Moja kati ya vitu ambavyo sidhani kama inaweza kuwa vigeni sana kwa upande wako ni wazi kwamba hakuna mtu ambaye hafahamu namna ambavyo Harmonize alijitoa, ambavyo Harmonize alijitahidi kuonyesha moyo wa kujali, moyo wa upendo, moyo wa msamaha na kujutia makosa yake kama kipindi ambacho alikuwa akiomba msamaha kwa KAJALA. Sasa Mungu si Athmani bana, watu wengi wakajitokeza na kuguswa na kitu ambacho Harmonize alikisisitiza na kupambania penzi lake kwa muda mrefu kabisa. Akajitahidi karibia mwezi mzima anazungumza na kuposti vitu kibao akiweka wazi ni kwa namna gani anatamani penzi lake liweze kurejea. Mara baada ya muda mrefu kupita, watu kibao kuguswa na hiyo issue, mpaka Majizo alikubali kabisa kuingilia kati kwamba yeye kwa namna yoyote, kwa nafasi yake atamsaidia Harmonize na atakapofikia atakuwa tayari kushiriki katika ndoa yao kikamilifu. So habari zikaanza kuenea kwamba tayari KAJALA amesharudisha majeshi, kamsamehe Mwamba, Mwijaku akaposti, Baba Levo pia naye akazungumzia hilo swala. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya sana mara baada ya KAJALA kuonyesha msamaha na kuonyesha wazi kabisa amerudi kwa jeshi, kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo tayari ameshakubaliana navyo, ameshaelewa mchongo wa Mwamba na amekubali kurejea rasmi katika himaya ya Konde Music Worldwide. Watu wengi wakaibua maneno na kuzungumza kwamba oh, KAJALA nini, KAJALA vile, mara KAJALA hivi, kitu ambacho kimemfanya KAJALA aje na solution ya kuwajibu watu hawa kwa vitendo kabisa. Na unajua ni nini ambacho ameamua kuwajibu saizi? Anawatembezea bonge la maneno ili mradi na wao akili wakae sawa. Sasa tayari mara baada ya yeye kuanza kupost vitu kama hivyo, watu wameshaanza kujishuku, wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama hawakupenda hivi Mwamba apate penzi lake. Sasa unajua ni kitu gani kakizungumza KAJALA? Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza ile alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Bwana, wanasema siku zote wagombanao ndio hupatana. Wanasema hakuna ugomvi unaodumu na hakuna uadui utakaodumu vile vile. Kiuhalisia pia wanasema miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu kushauri, ila unaweza ukatoa neno moja na ukatulia, ni kwenye mapenzi. Huwezi jua mtu kwa nini analia, kwa nini analilia, lakini kwa nini anahitaji kurudi pale alipokuwa zamani na wakati alishaendelea na maisha mengine. Hiki ndo kitu ambacho kilikuwa ni fumbo kubwa sana kwa Harmonize, japo wengi tunafahamu kabisa miongoni mwa vitu ambavyo vinamrejesha ilikuwa ni kuomba radhi, lakini pia kueleza ni kwa namna gani alimkosea yule ambaye anaamini yeye alimkosea. So mara baada ya Harmonize kuomba msamaha kwa kipindi kirefu, goddamn, yani sometimes Mwamba nahisi alikuwa analia kabisa, yani mpaka watu wakawa wanamchoka, oh mabango, sijui mazawadi, maua kunyauka, vito vya thamani ikiwemo gold na stuff kama hizo, gari na mambo kibao kibao. Ni kama KAJALA pamoja na washauri wake bwana wakaamua kurudisha moyo nyuma, mpaka wimbo juu. Akaandikiwa na wimbo kabisa ili akiambiwa arudi. So KAJALA akarejea kwa mujibu wa story ambazo zipo mtaani kwa sasa kwamba ni kidogo hivi. Najua nadhani uliona ambacho aliposti Baba Levo, lakini pia na Mwijaku. Sasa alichokuja kuwajibu ni kuweka wazi kwamba yeye kurudi kwake si uadui, lakini pia hakutarajia kama watu wangechukulia very negative kama kile kilichokuwa kinaendelea mtaani. Sasa alichowaambia tu ni kitu kimoja kwamba kama walitarajia maumivu ya kudumu kwa mtu mwingine, safari hii wataumia wao. Na nikukumbushe kitu kimoja, Majizo alimalizia kwamba kama KAJALA atamsamehe Harmonize basi atashiriki ndoa yao kikamilifu. Kwa tutarajie ndoa siku, tarehe na wasaa wowote kuanzia sasa. Sasa kitu ambacho ameshare KAJALA, ngoja nikupitishe kidogo kwenye akaunti yake hapa, ni kujaribu kushare na wewe baadhi ya maneno ambayo KAJALA Masanja ameyashare, na ufahamu kabisa ni kwa namna gani Mwamba Harmonize anaenda kupitia ulimwengu wa furaha zaidi mara baada ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwanza kabisa post yake ya mwisho aliyoiposti ni hii ambayo anasema in the end real never loses to pretend. Amesema mwisho wa yote hakuna Anasema mwisho wa siku ule uhalisia hauwezi ukaisha kwa kuigiza. So kitu ambacho kinatafsiriwa hapa ni kwamba tayari ile real forgiveness ambayo alikuwa anaiomba Harmonize, ule msamaha wa kweli hauwezi ukawa ni maigizo. Kwa ni kama yeye tayari ameelewa. Watu wengi sana wakashusha comments. Unajua Kajala ni moja kati ya dada zetu ambao wamejaliwa neema za Allah. Mshepu mshepu kweli, lakini pia ana kasura fulani ka baby face, hazeeki. Yes, kwa watu wengi wanasema hata ningekuwa mimi, hata ningekuwa mimi. Kwa watu kibao wameungana na Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. So miongoni mwa vitu vingine ambavyo alivishare, kupitisha kwenye Insta story ya Kajala, kwanza anasema getting no message is also a message. Lakini pia akaja akashare kitu hiki, anasema sometimes I get upset with how some people treat me. Yes. Alafu akaendelea akasema but then I remind myself that is only a weakness that I must work on. For allowing anyone to take my focus off just how beautiful life is. Today you are alive and that should never be taken for granted. Hapa kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili anajaribu kuzungumzia kwamba wakati mwingine huwa nachukia kuona namna gani watu wanavyonitreat mimi, wanavyonifanyia. Anasema lakini baadaye nakuja kujikumbusha mimi mwenyewe kwamba hiyo ni udhaifu ambao natakiwa niufanyie kazi, kwa kuruhusu mtu yeyote kuitoa ile focus yangu, kutoa mtizamo wangu, anasema kutoa yale malengo yangu, kuyatoa pembeni na kile kitu ambacho mimi nakiendea katika maisha, na huo ndo utamu wa maisha. Anasema leo hii uko hai, hivyo basi mtu yoyote asichukulie kawaida ama asichukulie kama neema tu ya huo wewe kuwa hai. So fanyia kazi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili akashare na video yuko ndani na enjoy good music. Lakini pia cha tatu akasema nobody cares how you feel until you make them feel how they made you feel. Umeona ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atajali hisia zako, kile unachokihisi kwa muda huo, mpaka utakapowafanya watu hao wahisi vile walivyokufanya uhisi. Narudia, nobody cares how you feel until you make them feel how they made you feel. Kwamba hakuna mtu yoyote atakayejali vile unavyohisi mpaka utakapowafanya wahisi vile wamefanya ujihisi. Hiyo ni message nyingine. Lakini pia kingine akasema Allah will forgive you for things you can't forgive yourself for. Kwamba wakati mwingine Mungu atakusamehe kwa vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ulishindwa kujisamehe. So hapa sasa ndipo ambapo ujumbe unakuja moja kwa moja, kama Mungu ana uwezo wa kusamehe watu hata kwa vitu ambavyo hawawezi kujisamehe hata wao wenyewe, kwa nini yeye ashindwe kumsamehe fundi kwa vitu ambavyo vinaonekana kabisa? Kwa sababu yeye mwenyewe aliomba radhi na aliomba msamaha, kwa nini asisameheke? So ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vimekuja kuonyesha mwendelezo wa Kajala, kuonyesha dhahiri kwamba ni binadamu ambaye ana misimamo yake, lakini pia hatishiki na maneno ambayo watu wanayazungumza. Kamalizia akasema always reside in your truth, siku zote baki katika ukweli wako. So haijalishi mtu anasema nini, atazungumza nini juu yako, wewe baki kwenye ukweli wako. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako na mimi nitapita nayo moja kwa moja, lakini pia usisahau ku turn on notification kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, lakini kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.